We want to glorify God together by reading Romans chapter 15, verse 6 and 7.
Tunataka tumtukuze Mungu pamoja kwa kusoma Warumi 15:6 na 7.
We want to glorify the Lord together.
Tunataka tumtukuze Mungu pamoja
And as we want to go to our first reading,
tunapotaka kusoma maandiko yetu ya kwanza, andiko letu la kwanza.
and everyone just take your Bible. Today we shall be talking about love one another.
Leo tutazungumzia upendo wetu baina yetu.
Somebody say love one another.
Mtu sema upendo baina yetu.
Somebody say love one another.
Sema tupendane kwa njia rahisi.
Can you say love one another?
Sema tupendane.
Can you turn to your neighbor and say, neighbor,
Geukia jirani, mwambie jirani, hii ndio amri ya kwanza, lazima nikupende.
this is the first commandment that I have to love you. Just tell him or her, neighbor,
Mwambie jirani yako, mwambie jirani,
this is the first commandment.
hii ni amri ya kwanza, ni lazima nikupende, ni lazima nikupende.
I have to love you. I have to love you. Loving one another.
Tupendane,
Loving one another.
tupendane,
Loving one another.
tupendane,
Loving one another.
tupendane.
Now, in the book of Romans, chapter 15, verse 6 and 7,
Kitabu cha Warumi 15:6 na 7,
this is what the Bible says.
Biblia inasema,
That you may with one mind and one mouth glorify God, even the Father of our Lord Jesus Christ.
ili kwa moyo mmoja na kwa kinywa kimoja mpate kumtukuza Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
That you may with one mind,
Ili mpate kwa moyo mmoja, kinywa kimoja,
one mouth, glorify God,
mpate kumtukuza Mungu
even the Father of our Lord Jesus Christ.
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Wherefore, receive ye one another,
Hivyo basi mkaribishane nyinyi kwa nyinyi
as Christ also received us
kama yeye Kristo alivyotukaribisha,
to the glory of God.
ili Mungu atukuzwe.
Jesus Christ, He has received you, He has received you and me
Yesu Kristo amekukaribisha kwake, amekukaribisha wewe na mimi,
to the glory of God.
ili Mungu atukuzwe.
Now the Bible speaks about one mind.
Maandiko yanazungumzia kuhusu moyo mmoja,
The Bible speaks about one mouth.
maandiko yanazungumzia kinywa kimoja,
The Bible speaks about one mouth.
maandiko yanazungumzia kinywa kimoja,
The Bible speaks about one mind.
maandiko yanazungumzia maisha au moyo mmoja.
As Jesus Christ received us,
Jinsi Kristo alitukaribisha,
we need to receive one another,
lazima tukaribishane
and we need to love one another.
na tupendane,
And our love should be a true love.
na upendo wetu uwe upendo wa kweli.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
If you don't love your neighbor, if you don't love one another, then you do not know God that you are serving.
Usipompenda jirani yako, usipopendana, basi haumjui Mungu unayemtumikia.
Because love comes
Maana upendo huja
with a spirit of compassion.
na roho ya rehema.
The love comes with kindness, and the love comes with giving.
Maandiko yanakuja na utu wema, na upendo huja na matoleo.
If you love one another,
Kama mnapendana,
you will also share your need with that person that whom you love.
utashiriki hitaji lako na yule unayempenda.
And that's why the Church of Kingdom Light,
Na hapo ndipo kanisa la Ufalme wa Nuru, sisi ni jamii moja, na kama familia moja ni lazima tupendane, tuwe na kinywa kimoja, tuwe na moyo mmoja, tutembee kwa umoja, tutembee kwa umoja, tusaidiane
we are one family. And if we are one family, we ought to love one another. We need to have one mouth. We need to have one mind. We need to walk in oneness. We need to walk in unity. We need to help each other without separating anybody.
bila matengano yoyote.
Can you say amen?
Sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
According to the scripture that we have read,
Kulingana na andiko ambalo tumelisoma, maandiko yanasema
this is what the Bible says, that you may With one mind
Ili kwa moyo mmoja na kinywa kimoja mpate kumtukuza Mungu.
and one mouth, glorifying God. This mouth and the mind,
Moyo, nia na kinywa.
as we are gathered together today,
Tunapokusanyika pamoja leo,
we need to glorify God.
tunahitaji tumtukuze Mungu.
We need to glorify God.
Tunahitajika tumtukuze Mungu.
We are not here to glorify any man
Hatupo hapa kutukuza mtu yoyote au kutukuza mchungaji wako.
or to glorify your pastor, but we have one mouth, we have one mind to glorify the name of our Lord Jesus.
Tuna kinywa kimoja, tuna moyo mmoja wa kulitukuza jina la Yesu.
Can you say amen?
Sema
Can you say good amen?
sema amina nzuri.
Can you say good amen?
Sema amina nzuri.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Just the black one, the black one. Bariki na yeye. Amen. Now, when we go in the book of John quickly,
Tukisoma kitabu cha Yohana,
John 13, verse 34 and 35.
Yohana 13:34 na 35.
We are talking about love one another.
Tunazungumzia tupendane.
And when you look in the Bible, the Bible says in the book of John chapter 3 verse 16.
Tukitazama kwenye Biblia, maandiko yanasema Yohana 16.
What does the Bible say?
Maandiko yanasema nini?
The Bible says, for so God,
Maandiko yanasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, alipenda kila kitu ulimwengu, akakupenda hata wewe.
He loved the world. He loved everything in the world. He loved even you. And the Bible says, after God loving the world, He did something.
Maandiko yanasema baada ya kupenda ulimwengu akafanya jambo, akamtoa mwanake wa kipekee ambaye ni Bwana wetu Yesu, ili yeyote amwaminie Yesu asipotee, bali awe na uzima wa milele.
He gave His only Son, who is our Lord Jesus Christ, that anyone who believes in Jesus, he should not perish, but have eternal life. You see, God has loved you.
Mungu amekupenda wewe.
Now, God is expressing the same love
Mungu anaashiria upendo huo huo kwetu sisi.
to us, and even us, we have to express the same love
Vile vile sisi lazima tuonyeshe ule upendo baina yetu wenyewe.
to one another. Hallelujah.
Haleluya.
We need to release this same love to one another.
Ni sharti tupeane upendo huu kwa sisi wenyewe.
That's what the Bible says in the book of John chapter 13 verse 34.
Ndiposa maandiko anasema Yohana Mtakatifu 13:34, maandiko anasema
This is what the Bible says. A new commandment I give unto you, that you love one another as I have loved you, that you also love one another.
amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mnapopendana.
The Bible says, a new commandment that I give unto you.
Maandiko anasema amri mpya nawapa.
God is giving unto us the new commandment.
Mungu anatupatieni amri mpya, na hii amri ni tupendane jinsi Mungu anatupenda.
And this commandment is to love one another the way God loved us. If God loved you, you don't have any reason to hate your sister.
Kama Mungu amekupenda, hauna sababu ya kumchukia dada yako.
If God loved you, you don't have any reason to despise your brother.
Mungu kama anakupenda, hauna sababu ya kumdharau ndugu yako.
If God loved you, you don't have any room
Kama Mungu anakupenda, hauna nafasi moyoni
to have the spirit of jealous one another.
ya kuwa na roho ya wivu baina yenu.
If you're operating the spirit of jealous,
Kama una roho ya wivu, mkichukiana,
hating one another, then the love of God is not in you.
hivyo basi upendo wa Mungu haumo ndani yenu.
And God, the Bible says, this is the new commandment that I'm giving you.
Na maandiko yanasema hii ni amri mpya ambayo nawapa.
How many people are receiving this new commandment?
Wangapi wanapokea amri hii mpya?
This new commandment is number one, love one another.
Hii amri mpya ya kwanza ni upendane.
Can you turn to your brother and tell brother, this new commandment that Jesus Christ has given unto me, he's saying that I need to love you.
Mwambie jirani yako amri mpya ambayo Yesu amenipa, ameniambia nikupe
And you need to speak from your heart.
na useme kutoka kwa moyo wako.
You need to mean it what you are saying.
Ni sharti umaanishe unachosema.
Because when God says something, he means it.
Maana Mungu anaposema jambo anamaanisha.
Can you tell your sister, my sister,
Mwambie dada yangu, ndugu yangu,
I love you with the true love of Jesus Christ?
nakupenda na upendo wa kweli wa Yesu.
Tell her or him,
Mwambie yeye wa kike, wa kiume,
this is a new commandment that Jesus Christ has given unto me.
hii ni amri mpya ambayo Yesu ametupatia.
He has said in his word, one mind,
Amesema hili neno, moyo wangu, moyo mmoja,
one mind, one mouth to glorify God.
kinywa kimoja, ili kimtukuze Mungu.
You cannot glorify God who loves you
Hawezi mtukuza Mungu anayekupenda mkichukiana.
when you are hating one another. You cannot say that you love God, but you don't have the spirit of forgiveness.
Hawezi sema unampenda Mungu na hauna moyo wa msamaha.
You cannot say you are serving God, but your heart is dirty.
Hawezi sema unamtumikia Mungu na moyo wako ni mchafu.
Your heart is away from God.
Moyo wako uko mbali na Mungu.
You need to come back to Jesus.
Lazima ushuke uje kwa Yesu, umwambie Yesu, chunguza moyo wangu, ondoa kila moyo wa chuki, nipe moyo wa upendo.
You need to tell Jesus, check my heart. Remove any spirit of hatred. Replace with the spirit of love. Because you are saying the new commandment is to love one another.
Maana amesema amri mpya ni tupendane.
And I've been walking without loving one another.
Nimekuwa nikitembea bila kupendana.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
How many people say, I will continue loving Jesus?
Watu wangapi wanasema nitaendelea kumpenda Yesu?
I will continue loving people in the church.
Nitazidi kumpenda watu kanisani.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
You know the church of nowadays,
Kanisa la sasa
they have lost what you are calling love.
wamekosa upendo.
If you love God, true God, you will serve him and you will love the people of God.
Kama unampenda Mungu, Mungu wa kweli, utamtumikia na utapenda watu wa Mungu.
So say amen kubwa.
Say a big amen.
And the Bible says, verse 35,
35 mstari mdogo wa Mathayo, Yohana 13.
but this shall all men know that you are my disciple,
Hivyo watu wote watatambua ya kuwa mkiwa na upendo ninyi ni wanafunzi wangu.
if you love one another.
Mkiwa na upendo.
If you do what?
Mkiwa na nini?
That the people might know that you are the disciple of Jesus.
Watu watajua ninyi ni wanafunzi wa Yesu
If you continue walking in the love of God.
mkiendelea kutembea kwa upendo wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are we together, church?
Tuko pamoja.
Are we together, church?
Tuko pamoja.
If you are together, can you say good amen?
Tukiwa pamoja semeni amina nzuri.
Now, when you see in the book of Leviticus chapter 19, verse 18,
Tukiangalia mambo ya Walawi 19:19.
and one should read Ephesians chapter 5, verse 2.
Mtu atafungua mambo ya Walawi 19:18 na mwingine wa Efeso 5:2.
Leviticus 19,
18.
Leviticus 19, verse 18.
Tutafungua mambo ya Walawi 19:18
Ephesians chapter 5, verse 2.
na Waefeso 5:2.
Listen what the Bible speaks about in the book of Leviticus.
Sikilize Mungu, maandiko yanasema nini katika mambo ya Walawi.
Leviticus chapter number 19, verse 18, it's written, "Do not seek revenge or bear a grudge against anyone among your people."
The Bible says, do not do what?
Maandiko yanasema nini?
Do not seek revenge
Do not seek revenge.
Usilipishe kisasi.
It means that somebody offended you.
Inamaanisha mtu amekukwaza,
There's somebody who hurted you.
mtu amekuumiza, na maandiko yanasema nitakulipisha kisasi, nitalipisha kisasi.
And you are saying, I will revenge you. I'm going to revenge. Hallelujah. The Bible says you should not revenge for those who have done wrong to you.
Haleluya. Maandiko yanasema usimfanyie kisasi aliyekukosea,
or bear a grudge against anyone amongst your people.
Do not have wrath against your people.
wala usiwe na kinyongo juu ya watu wako.
And so many people in the church,
Na watu wengi kwenye makanisa
they have the spirit of revenging.
wana roho ya kisasi,
They have the spirit of wrath.
wana roho ya kinyongo na hasira.
And the Bible says, seek not to revenge.
Maandiko yanasema msilipishe kisasi.
When I was talking like a child, behaving like a child,
Nilipokuwa mtoto nilizungumza kama mtoto, nikafanya kama mtoto.
if you could really offend me,
Kama ungenikwaza,
I could look the way that I can fight you and I beat you.
na ningetafuta njia ya kukupiga na kupiga vita.
But when I realized Jesus,
Lakini alipompata Yesu akasema sitalipisha kisasi.
I said, I will not revenge. Continue.
Tuzidi.
But love your neighbor as yourself.
The Bible says, love your neighbor as you love yourself.
Maandiko yanasema umpende jirani yako jinsi unavyojipenda.
We need to love our neighbor
Lazima tupendane na majirani zetu jinsi tunavyojipenda.
as we love ourselves. The Bible says love one another.
Maana anasema mpendane, na hii ndio amri mpya.
And this is a new commandment. The Bible says love your neighbor
Maana anasema penda jirani yako mnavyojipenda.
as you love yourself.
I am the Lord, keep my decree.
I am the Lord
Keep my decree.
who keep my decree.
Na nani atailinda amri yake?
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
This is a new commandment that the Bible says you need to love one another.
Maandiko anasema tupendane.
In the book of Ephesians chapter 5 verse 2,
Maandiko katika Waefeso 5:2,
it is saying walk in love.
na maandiko anasema tembeeni kwa upendo.
Now can you read that scripture quickly?
Tusome andiko hilo kwa haraka.
Ephesians 5:2 it's written, and walk in the way of love,
Then walk the way of love.
Maandiko anasema mtembee kwa njia ya upendo.
Today, as we are speaking the word of God, it is my prayer to each and every one of us that we need to walk in the love.
Leo tunapozungumza neno la Mungu, ni ombi langu kwa kila mmoja wetu tutembee kwa njia ya upendo.
And the scripture says, walk in the love.
Maandiko anasema mkaenende katika njia ya upendo.
and walk in the ways of love, just as Christ loved us and gave himself up for us as a fragrant offering and sacrifice to God.
Walk in the ways of love.
Kaenende katika njia ya upendo jinsi Kristo Yesu alivyotupenda.
As Christ Jesus loved us. If Christ Jesus Christ loved us,
Kama Kristo alitupenda,
then we need to walk the walk of love.
lazima tutembee mtembeo wa upendo.
Church,
Kanisa,
my people, the saints of God, we need to walk the walk of love.
watu wangu, watakatifu wa Mungu, lazima tutembee na upendo.
We need to come to that maturity
Lazima tukomae
that we need to love each other
ya kuwa lazima tupendane
without seeing any tribe.
bila kuangalia kabila.
Hallelujah.
Haleluya.
Pray the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
I'm saying as a church of Kingdom Light,
Nasema kama kanisa la ufalme wa Mungu,
we thank God because we are mixed here.
maana sisi tumechanganyika hapa,
We have all the tribe in this church.
tuna kabila zote kanisani,
And my prayer is, don't see a person as a Mkamba.
na ombi lake ni usione mtu kama kabila lake,
Don't see somebody like a Luo.
usione mtu kama Mluo,
Don't see somebody like a Luhya.
usione mtu kama Mluya,
Don't see somebody like a Nandi.
usione mtu kama Mnandi.
The love of God does not see a Luhya or does not see Kikuyu.
Upendo wa Mungu hauoni Mluya wala Mkikuyu,
Because the blood of Jesus is the same blood.
maana damu ya Yesu ndiyo ile ile damu,
It does not know any tribe.
haijui kabila lolote.
If you are washed by the blood of Jesus and you have repented, and you have repented your sin, you are my sister, my brother.
Tumeokolewa kwa damu ya Yesu, na umetubu dhambi zako. Wewe ni ndugu yangu na dada yangu, lazima nikupende.
I have to love you because the Bible says this is the new commandment that I have given unto you, that you need to love one another.
Maana maandiko yanasema hii ni amri mpya ambayo nimewapea, ya kuwa lazima mpendane.
Are we together?
Tuko pamoja?
How many people are saying from today, I'm going to change my mind.
Wangapi anasema kuanzia leo naenda kubadilisha mawazo yangu, naenda kupenda mwenzangu jinsi Yesu alinipenda.
I'm going to love one another the way Jesus Christ loved me. How many people are saying, I'm making decision today that I'm going to love one another.
Wangapi anasema anafanya maamuzi yao leo, nitapenda mwenzangu,
I'm going to appreciate each and every person that comes in the house of the Lord.
nitapongeza kila mtu anayekuja kwa nyumba ya Mungu,
And I need to help him or her when they have the need.
na nitamsaidia anapokuwa na hitaji.
I need to share my blessing to one another.
Nitashiriki baraka zangu na mwenzangu.
How many people are saying, may God help me that I need to be a blessing to each and every brother that comes in the church.
Watu wangapi wanasema Mungu nisaidie niwe baraka kwa kila mtu anayekuja kanisani.
I need to be a blessing to my sister
Lazima niwe baraka kwa dada yangu, kama ushirika, kama kanisa, kama mtu mmoja, kama kanisa moja.
as a fellowship, as the church, as one people, as one church. Let us embrace the spirit of love.
Tukumbatie roho ya upendo.
Hallelujah.
Haleluya.
Because if we walk in love,
Maana ukitembea kwa upendo,
everything we Do in love.
Kila kitu utafanya kwa upendo.
If the church has loved one another,
Kama kanisa limependana,
even though we can be few in the church, to raise 20,000 it should not be a hard thing.
hata kama tuko wachache, kupata shilingi 20,000 haistahili kuwa kitu kikubwa.
We can say yes, we want to lift up Nixon, And we say we are coming up because we love Nixon.
Tutasema ndiyo, tunataka tumuinue ndugu yetu Nixon. Tuseme tunakuja maana tunampenda ndugu Nixon.
People will come with blessings because we love God.
Tunakuja na baraka maana tunampenda Mungu.
How many people are saying today we are going to do that?
Wangapi wanasema leo tutafanya hivyo
And we shall continue walking in love.
na tutazidi kutembea kwa upendo.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
1 John chapter 4 verse 17 quickly.
Yohana wa kwanza 4:17. Waraka wa kwanza wa Yohana.
1 John 4:7.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:7.
Those who are reading the Bible quickly, quickly.
1 John 4:7 is written, "Dear friends, let us love one another, for love comes from God. Everyone who loves has been born of God and knows God."
The Bible says in the King James,
Maandiko yanasema nakala ya
1 John chapter 4
waraka wa kwanza wa Yohana 4:7.
verse 7. The Bible says again, beloved, listen, beloved, beloved, let us love one another.
Maandiko yanasema wapenzi, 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 na mpendane,
Let us love one another.
na mpendane,
For love is of God.
kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu.
For love is of God.
Kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu.
And everyone that loves is born of God
Naye anamjua, naye kunradhi, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu
and not God.
na anamjua Mungu.
He that loves not knoweth not God.
Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
For God is love. For God is love.
Kwa maana Mungu ni upendo.
If God is love, we ought to love one another.
Kama Mungu ni upendo, ni lazima tupendane.
We ought to love one another.
Ni lazima tupendane.
That's what the Bible says.
Biblia inasema
In this he was manifested the love of God toward us,
katika hili pendo la Mungu likaonekana kwetu,
because that God sent his only begotten Son
kwa maana Mungu amemtuma mwanawe wa pekee
into the world that we might live through him.
ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye.
God sent Jesus Christ in the token of love.
Mungu alimtuma Yesu Kristo katika kutokana na upendo, akamtuma Yesu,
He gave Jesus Christ. He gave the gift that is Jesus Christ,
akatoa zawadi ambayo ni Yesu, ili tumpokee, tutembee kwa upendo wa Mungu.
that we may receive him, we walk in the love of God. And this is what the Bible says, that we ought to love one another.
Na Biblia inasema ni lazima tupendane.
When you read in the book of same book of 1 John chapter 3, verse 16 and 17,
Ukisoma waraka wa kwanza ule ule 3:17, 16,
the Bible says,
maandiko yanasema
hereby perceive we have the love of God because he laid down his life for us.
katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu.
We ought to lay down our lives
Imetupasa sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu zetu.
for our brethren. 1 John chapter 3 verse 16.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:16.
The Bible says, hereby perceive
Maana anasema katika hili tufahamu, tujue,
we love of God
tuelewe upendo wa Mungu,
because he laid down his life
kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu.
for us. Jesus was laid his life down
Yesu aliutoa uhai wake chini kwa ajili yako na
because of you and me. And he said, because he loved us,
akasema kwa sababu ametupenda,
we need to lay our life down
lazima pia sisi tutoe uhai wetu kwa ajili ya ndugu zetu.
for one another. It does not mean that you are going to the cross.
Haimaanishi uende msalabani.
It means For the sake of your brother, whom you are seeing, whom you are living together with him.
Wako kwa ajili ya ndugu yako ambaye umemuona unaishi pamoja naye.
Because when your brother is crying and you have the love of Jesus Christ, you need to feel that cry.
Maana ndugu yako anapolia na una upendo wa Yesu Kristo, lazima usikie hicho kilio.
Hakuna amen.
There is no amen.
Because you are showing that you don't love each other.
Maana mnaonyesha tu hampendani.
That's why you could say amen.
Hiyo ungesema amina.
It shows that you people, you're walking with the spirit of selfish.
Inaonyesha nyinyi mnatembea na roho ya uchoyo.
You don't want to lay life to one another.
Hamtaki kutoa uhai wenu kwa ajili yenu na ndugu zenu.
How many people are saying, God, help me transform my mind?
Wangapi wanasema Mungu nisaidie nibadilishe mawazo yangu?
Your sister comes to you and still speaking, she has nothing.
Dada yako anakuja kwako, kwa ukweli hana kitu.
Dada, si unisaidie shilingi 50 ninunue sukuma wiki.
Sister, help me 50 shillings so that I may buy
Wewe uko na ngiri moja.
You have 1,000 shillings.
You don't want to help.
Hautaki kusaidia.
You don't want to lay your life down to help your brother, your sister that she's lacking.
Hautaki kutoa uhai wako usaidie mwenzako ambaye hana.
When you come in the church, you say, praise the Lord.
Unapokuja kanisani unasema Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. I'm going to heaven.
Haleluya.
There is no heaven that you are going if you have a spirit of selfish, if you have the spirit of hatred, if you have the spirit of selfish,
Ninaenda mbinguni. Hakuna mbingu unayoenda kama una roho ya uchoyo, kama una roho ya wivu na una roho ya uchoyo na chuki, na unasema umeokoka, haumjui Mungu,
and you are saying you are born again, you don't know God. You don't know God.
haumjui Mungu, wewe hujaokoka.
You are not born again. Because you are born again from the mouth,
Maana umeokoka tu kwenye mdomo wako, lakini
but in the heart, you are not born again.
moyo haujaokoka.
If truly you are born again, you need to demonstrate the true love of Jesus Christ to one another.
Kama kweli umeokoka, lazima uonyeshe upendo wa kweli wa Yesu Kristo.
As the church, there's no any room of division.
Kama kanisa, hakuna nafasi ya utengano.
If you love one another, you cannot destroy one another.
Kama mnapendana, hamuwezi kuzozana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
The love of Jesus Christ is more than the love that you can love your wife.
Upendo wa Yesu Kristo ni upendo ambao unazidi upendo wa mchumba.
But now Jesus is saying that we need to love our wives
Lakini maandiko yanasema tupende wake zetu
the way Jesus Christ loved the church.
jinsi Kristo aliupenda kanisa.
You cannot speak ill against your wife.
Hawezi sema kitu kibaya kuhusu mke wako.
Si ni kweli?
True or false?
Look at that love that you love one another.
Hebu angalia ule upendo ambao mnapendana.
For example, my son and speaker, they love each other, isn't it?
Kama mimi na mke wangu tunapendana,
But they have got a problem, conflict coming.
lakini kuna mzozano unakuja.
It does not mean that he hates her.
Haimaanishi anamchukia,
She will go back to the word.
atarudi kwa neno.
When he wrote in his card,
Akiangalia kadi yake, ile kadi ya mwito wa harusi, watu wako watakuwa watu wangu,
the wedding invitation card, your people shall be my people. Your God shall be my God.
Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
When they go back to that, they say, I will love you.
Wakirudia pale, nasema nitakupenda.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
How many people say we are going to demonstrate the true love?
Watu wangapi wanasema tena kuonyesha upendo wa kweli?
Hallelujah.
Hallelujah.
Now look verse 17 of that scripture.
17 mstari mdogo wa ule wa yale maandiko waraka wa tatu.
But whosoever has this world good, and he sees his brother have a need, and shut up his bowels of compassion from him, how dwelleth the love of God in him?
Lakini nitasoma waraka wa kwanza wa Yohana 3:17. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake anahitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake?
The Bible says, if the people have the riches of this world, the good of this world.
Maandiko anasema kama
Just reading the NIV version here, what the Bible says.
mwenye ako na NIV ile pale,
This King James NIV.
mtu asome NIV, hiyo si NIV,
Soma hiyo ni NIV.
that is NIV.
And you say, I love one another.
Na unasema tunapendana na kupenda.
I love you. Pray the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
But when he comes, he has a need.
Lakini anapokuja anahitaji,
You shut up your sufuria. You shut up everything.
unazuilia baraka zako, unazuilia pesa yako, unasema ndugu yangu sina,
You say, "Oh brother, I don't have." And you are saying, "I love her.
na unasema unampenda, nampenda ndugu yangu katika Kristo.
I love my brother in Christ." You are blessed.
Umebarikiwa.
Kuna watu ambao wamebarikiwa.
There are people that are blessed.
Hata wengine wamebarikiwa mpaka wanamwaga mkate, wanamwaga chakula kule, na ndugu yako kule nje amelala njaa.
Others, they are blessed, even they throw food and there are people starving to death.
Umechemsha nyama imekaa imekula imekula, unafika mahali unamwaga,
You've boiled meat, it has been there for long, unatupa.
na ndugu yako dada yako ana suffer.
And your brother, they're starving for food.
Anakuja kuambia dada, nisaidie.
They ask you, brother, help me something small.
Ame hapo hakuna.
They will say, I don't have anything to say.
There's nothing. Hata sisi tulilala njaa.
Even we did the way you did it last night, that's the same I did it.
Venye ulilala njaa hivyo, hata mimi nililala njaa. Lakini kwa mfuko iko ngiri ni 50.
But in your pocket, you have 50,000.
And you cannot give.
Na hauwezi toa.
You cannot help.
Hauwezi saidia.
Read that scripture, hear what the Bible says.
Please somebody read.
And the Bible says, "But whoever has the world goods and sees his brother in need,
The Bible says the goods of this world.
Maana anazungumzia riziki ya dunia hii.
And he
he sees his brother in need and shuts up his heart from his
sees what his brother is in need.
Anaona ndugu yake anahitaji na anazuilia.
And he shut up. Anafunga. Continue.
How does the love of God abide in him?
And the Bible says, how does the love of God dwell in such a person?
Maana anauliza, je, kwa mtu kama ule upendo wa Mungu upo?
Kama una sincerely speaking kabisa, Mungu anajua kabisa huna.
If truly God knows you don't have, but you are blessed.
Lakini wewe umebarikiwa. Unaishi na dada yako, jirani yako, mshirika mwenzako kwa plot.
You stay with your sister, your brother, your fellow colleague at work, and you see the way they are suffering.
Na umeona venye anahangaika. Amefungiwa nyumba.
Their house has been locked.
Wewe una rejoice, unasema kamefungiwa nyumba.
You are rejoicing. You're celebrating the house has been locked.
Tomorrow yours shall be shut.
Kesho yako itafungwa.
If you could see your brother nyumba yake imefungwa
Kama ungeona ndugu yako nyumba yake imefungwa,
na wana frustrate kwa plot,
and they are frustrating him.
and we are one family of Kingdom Light Church,
Na sisi familia moja ya Kingdom Light,
why should we come and say, waje tukuje na shilingi 200 na shilingi 100 kwa sababu tuko na upendo wa Yesu Kristo, twende tusaidie huyo ndugu afunguliwe nyumba na akae huko,
mbona tusiseme, let us come with 200 shillings, 100 shillings, because we have the love of Jesus, so that we help that brother, the house to be open, and he or she stay there.
kuliko alale kwa baridi na watoto wake.
Instead of them staying in cold together the children.
Na tunasema kwamba sisi tunampenda Yesu, sisi tuko na upendo.
And we say that we love Jesus, we have the love.
Hapa hakuna upendo.
That is not love.
Hiyo ni unafiki ambao tumebeba, lazima tutubu
That is a hypocrisy and blasphemy that we carry.
na turudi kwa msalaba wa Yesu.
We need to repent and go back to the cross of Jesus. Hello?
Kunyamaza inafikiria nini?
What does silence mean?
Alafu nasema mimi niko na zangu,
And you say, I have mine.
mimi niko na shida zangu.
I have my problems.
Do you love Jesus Christ?
Je, unampenda Yesu Kristo?
Wacha some hiyo kwa Kiswahili msikie tunapomalizia.
Wacha nisome kwa Kiswahili. As we finish, the Bible says,
Hallelujah. How many people say, God help me transform my mind today?
wangapi wanasema Mungu anaweza kubadilisha mawazo yangu?
And that's why tunasema tu, let us give in the kit of compassion.
Na hiyo ndio sababu we normally say tutoe katika hazina ya compassion.
Some of you don't want to give even 100 shillings.
Mtu anataka kutoa hata 100.
Uko na kamaka anasema nitafaidika na nini?
Somebody is asking, how will I benefit?
Do you really love Jesus?
Je, unampenda Yesu?
Do you really love God?
Je, unampenda Mungu?
If you are giving to the compassion ministry, help one another that is suffering.
Kama unatoa kwa hazina, lazima usaidie mwingine mwenye anahangaika.
And the word compassion came from the book of Matthew chapter 25.
Na hii kutokana na kitabu cha Mathayo 25.
I was thirsty, you gave me water.
Nilikuwa na kiu ukanipa maji.
I was hungry, you fed me.
Nikawa na njaa ukanilisha.
The Bible speaks about the brethren that have been born again.
Maandiko yanazungumzia wandugu ambao wameokoka.
How many people say, I'm going to change my mind?
Wangapi wanasema wanaenda kubadilisha maisha yao na mawazo yao?
I know you came in with a lot of needs, but without the love of God in your life, without loving one another, your need shall not be met
Najua ulikuja ukiwa na mahitaji, lakini bila upendo wa Mungu maishani mwako, bila kupendana, mahitaji yako hayatapatilika.
until you change your attitudes.
Ni mpaka ubadilishe mawazo na nia,
Until you see one another the way God sees you.
mpaka wakati utaona ndugu yako jinsi mwenzako ana vile Mungu anakuona.
You need to love one another in the truth.
Mpendane kwa ukweli, tutembee kwa umoja kama kanisa la Kingdom Light, tutembee kwa pamoja.
We walk in oneness. As the family of Kingdom Light Church, we got to love one another. How many people say we are going to love one another?
Wangapi wanasema tunaenda kupendana?
We are talking about the love of God.
Tunazungumzia upendo wa Mungu.
How many people say, I'm going to love my brother and my sister?
Wangapi wanasema naenda kupenda ndugu yangu na dada yangu,
And if I have offended my brother and my sister, I will ask for forgiveness.
na nikimkwaza nitaomba msamaha?
How many people say so?
Wangapi wanasema hivyo?
If you do that, you will see revival coming into your heart, and you shall see whatever you shall do, it shall prosper, because God sees his love in you.
Ukifanya hivyo utaona urejeo kuja moyoni mwako, na ukifanya hivyo utaona utagusa kitu kitafanikiwa, maana Mungu anakupenda.
Amen.
Amina.
Quickly, as we finish.
Maandiko anasema lakini mtu akiwa na
Wakati imeisha. Imeisha. 15 minutes. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Maandiko anasema lakini mtu akiwa na riziki ya dunia
Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia,
kisha akamwona ndugu yake
kisha akafanya nini? Akamwona ndugu yake, kisha akimwona ndugu yake, na huyo ndugu ako na hitaji,
na hitaji, akamuulizia huruma zake,
akamulizia huruma zake,
akamzuilia huruma zake.
akamzuilia huruma zake.
Je, upendo wa Mungu wakaaje ndani ya huyo mtu?
Je, upendo wa Mungu unakaaje juu ya mtu wa namna hiyo? Hebu can you examine yourself?
Hebu jichunguze.
Can you examine yourself?
Hebu jichunguze.
Can you ask yourself this question?
Jiulize hili swali.
Surely, do I have the love of God?
Kwa kweli, je, mimi nina upendo wa Mungu?
How many people have come along my way
Watu wangapi wamekuja kwangu
and I have refused to help them?
na nikakosa kuwasaidia?
How many people have been crying
Watu wangapi wamekuwa wakilia
and I have refused to go and visit them?
na nikakosa kwenda kuwatembelea?
How many people I've seen in the church?
Wangapi wamefanya makosa kanisani?
I've seen them in the church.
Nimewaona kanisani
They don't have anything to eat.
hawana chakula,
But in my house,
lakini hakika kwa nyumba yangu
niko na unga gunia moja ama debe.
I have a lot of flour
Na sijachota kidogo kwenda kuambia dada, hebu kula hii, Mungu atakusaidia.
and I've not scooped just a little to give them so that God will bless them.
How many people have seen
Ni watu wangapi nimewaona
your brother in the church
ndugu yako kanisani,
anaenda kulala njaa na kuna upendo wa Kristo na hujampatia hata shilingi?
they are going to sleep without food, and you have the love of Christ and you've not given them even a shilling.
Tell the Lord, have mercy on me.
Mwambie Bwana nihurumie.
Can you say, oh Lord, have mercy on me?
Sema Bwana nirehemu.
Tell the Lord, have mercy on me.
Mwambie Bwana nirehemu.
Hamtaki kusema
You want to say that?
because mnakaa na roho ya uchoyo, ya uchoyo.
Because you have selfish spirit.
Sikiza, angalia mwenzako, mwambie ndugu,
Look at your neighbor, tell them, brother, sister, sister, brother, I am saved.
dada, mimi nimeokoka, niko na upendo wa Yesu, lakini nimekosea kwa kutokusaidia.
I have the love of Christ. But I have done a mistake by not helping you.
Ee Mungu nisamehe.
God, forgive me.
Nitawachana roho ya uchoyo,
I will stop having selfishness in me.
nitabeba roho ya upendo wa kamili.
I'll have true love within me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be the name of the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Kwa nyinyi ambao mmekaa hapa wote,
Those that you hear,
ni nani
who amongst you
ambayo Anasema kwamba Mungu nisaidie, hata nitakuwa nanunulia watoto wa Sunday school uji.
But they are saying, God help me, even these children will be buying them porridge, flour for porridge.
Hebu inua mkono hivi.
Raise your hand.
Kama huwezi kununulia mtoto wa Sunday school uji na mtoto wa jirani ambao kanisani na akunywe ile uji, utasaidia ule mwanaume ambaye anakula ugali kubwa?
If you can't just buy them porridge, and they are, can you help now the grown-up person that is eating big food, a lot of food?
Hebu muulize, utamsaidia?
Ask them, will they really help?
Hallelujah.
Hallelujah.
Let's go quickly in the book of John as I finish John chapter 13, 1 Corinthians chapter 13, verse 1 and verse 13. You can read it quickly.
Tusome Wakorintho wa kwanza 13:1 hadi 13.
Now, you see now that those that we have been talking about.
Tunaona yale yote ambayo tumekuwa tukizungumzia.
Now, Paul is talking in the church of Corinthians.
Mungu anazungumza na kanisa la Wakorintho,
People that are gifted.
watu wenye vipawa,
People that are prophesying.
watu wanaotabiri.
Let us see the character of those people
Tuone tabia za watu hawa kwa jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus. If you are there, 2 Corinthians chapter 13, verse 1 to 13. I want a good reader that can read quickly because time is over.
Nataka msomaji mzuri tusomee Wakorintho wa kwanza 13:1 hadi 13.
Quickly. And then ambao you read in Swahili fast, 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 fast. Na wale ambao mko pia angalieni haraka haraka.
1 Corinthians 13:1 to 13.
1 Corinthians 13, 1 to 13, it's written, "And yet I will show you the most excellent way. If I speak in tongues of men or of angels, but not have love, I am only a resounding gong or a clanging cymbal. Number 2, if I have the gift of prophecy and can fathom all mysteries and all knowledge, and if I have a faith that can move mountains, but not have love, I am nothing. Number 3, if I give all I possess to the poor and give over my body to the hardship, that I may boast, but not have love, I gain nothing. Number 4, love is patient, love is kind. It does not envy, it does not boast, it is not proud, it does not dishonor others, it is not self-seeking, it is not easy angered, it keeps no record of wrong. Number 6, love does not delight in envy, but rejoices with the truth. Number 7, it always protects, always trusts, always hopes, always perseveres. Number 8, love never fails. But where there are prophecies, they will cease. Where there are tongues, they will still. Where there is knowledge, it will pass away. Number 9, for we know in part and we prophesy in part. Number 10, but when completeness comes, what is part disappears. Number 11, when I was a child, I talked like a child, I thought like a child, I reasoned like a child. When I became a man, I put the ways of childhood behind me. Number 12, for now we see only reflection of us in a mirror. Then we shall see face to face. Now I know in part, then I shall know fully, even as I am fully known. Number 13. And now these three remains, faith, hope, and love. But the greatest of these is love.
Amen.
Amina.
The Bible says, although I speak with the tongues of men
Maandiko yanasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika,
and of angels, and I have not charity, I become as a sounding brass or a tinkling cymbal.
kama sina upendo, nimekuwa kama shaba iliayo.
You know, the Bible says, when you speak in tongues of men, when you speak even Tongues of the angel and you don't have love, you are nothing.
Maandiko yanasema unapozungumza na lugha za wanadamu, Unapozungumza na lugha ya malaika na hauna upendo, wewe ni bure.
Ni kama ile kengele inapiga tu kelele,
It's just like a bell that rings.
inapiga kelele, haina maana yoyote.
It's just ringing. It doesn't have any help.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
You can be speaking in the language of men.
Unaweza zungumza lugha ya wanadamu
You can be speaking in the language of angel.
na uzungumze lugha ya malaika kwa nguvu zaidi,
Very powerful. But if you don't have love,
lakini kama hauna upendo, wewe ni bure.
you are nothing. Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are we together?
Tuko pamoja.
The Bible says we need to love one another.
Maandiko yanasema lazima tupendane.
If we love one another, even though if we love one another, we shall lay our life to one another.
Tukipendana tutatoa maisha yetu kwa ajili ya wenzetu.
But we need to have the love that has something.
Lazima tuwe na upendo wenye kitu fulani,
The love that can transform.
upendo unaoweza kubadilisha,
The love that we can put into action.
upendo ambao uko kwenye matendo
That we ought to love one another.
ya kuwa eti tunapendana.
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa?
And verse 2 says,
Mstari wa pili,
and though I have the gift of prophecy
tena nijapotoa unabii
and understanding all mysteries and all knowledge, and though I have all faith so that I could remove mountains,
na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, mimi si kitu.
and have not charity, I am nothing. I am nothing.
Mimi si kitu.
You see, you can prophesy.
Unaweza toa unabii, unaweza kuwa na maarifa yote, siri zote za Mungu, unajua kila kitu,
You can have all knowledge, the mysteries of God, doing everything. But if you don't have love,
lakini usipokuwa na upendo, wewe ni bure.
you are nothing. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be the name of the Lord.
Hata kama ninahubiria maneno mazuri kabisa,
Even if I preach sweet words
pakusikia kwamba mmebarikiwa, lakini kama mimi sina upendo juu yenu, sina upendo kwa watu wa Mungu, mahubiri yangu ni bure,
until you feel that you are blessed, but if I don't love you, if I don't love the people of God, my preaching is in vain.
ni bure, bila upendo wa Yesu Kristo, bila upendo wa kupenda watu wa Mungu.
It's in vain. Without the love of Jesus Christ, without loving the people of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
You can be a leader in the church.
Unaweza kuwa kiongozi kanisani,
You can teach very well.
ufunze vizuri, utoe,
You can give. But if you don't have the love,
lakini kama hauna upendo, wewe ni bure.
you are nothing. Bwana asifiwe sana. Wangapi ambao wanataka kuwa watu bure?
Praise the name of the Lord. How many want to be just people?
How many people want to be nothing?
Wangapi wataka kuwa tu ni watu bure?
If you don't love one another, even though you pray and you move mountains,
Kama hampendani, hata uombe usongeshe milima, wewe ni bure.
you are nothing. When Jesus Christ will stand on his throne
Yesu atakaposimama kwenye enzi, aite kila mtu, nini atasema?
and calling everyone, and some will say, I prophesy in your name, I preach in your name.
Nilitabiri kwa jina lako, nikahubiri kwa jina lako.
And Jesus Christ will say, I don't know you.
Yesu Kristo akasema, sikujui, ondoka toka kwangu.
Go away from me. What you really lack on this earth, what you lacked is the love.
Kile tunachofanya hapa duniani, kile ulichokosa ni upendo.
Pigie Bwana makofi.
Appreciate God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Leader, I want to see everyone walking in the true love.
Kama kiongozi wenu, nataka niwaone mnatembea kwa upendo wa kweli,
I want to see everyone helping one another in material, in everything, standing with one another.
nione mnasaidiana katika mambo ya kawaida, kwa kila kitu, simama kwa pamoja.
When we have a problem, let us go all of us.
Tukiwa na shida, twende sisi sote,
Even if you don't have money, your presence makes things to be better.
hata kama huna pesa, uwepo wako tu unafanya mambo yanakuwa sawa.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are sick and I come to visit you, to pray together with you, my only presence,
Ukiwa mgonjwa, nije tu nikutembelee, tuombe pamoja. Uwepo wangu tu
it will make you to feel good.
utakusababisha uhisi vizuri.
Isn't it?
Kweli uongo?
So how many people are saying we are going to change?
Wangapi wanasema watabadilika?
How many people are saying we're going to change?
Wangapi wanasema watabadilika?
How many people are saying from today, we shall do things in oneness?
Wangapi wanasema kuanzia leo tutafanya vitu kwa umoja?
Kama kutoa sadaka tunatoa wote kwa pamoja.
It's giving offering, we give together.
Kama ni kutoa pesa ya compassion tunatoa yote pamoja.
It's giving for compassion, we give together.
Kama tunasema kwamba tunaenda kusaidia Chemoi, tunaenda pamoja.
When you're going to help people, we go together.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
How many people are saying we are going to change?
Wangapi wanasema tutabadilika?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Are we together?
Tuko pamoja.
Na unaposaidia mtu usimtangaze.
And when you help somebody, do not speak about.
Wacha upendo ujitangaze.
Let your love speak on its own.
Wacha tukue watu wa kweli wa upendo.
Let us be truthful people with true love.
Amen.
Amen.
And the Bible says,
Maandiko yanasema
verse 3, and though I besought all my goods to feed the poor,
mstari wa 3, tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini,
and though I gave my body to be burned,
tena nikijitoa mwili wangu niungue moto,
I have no charity, profit me nothing.
kama sina upendo hainifaidi kitu.
Even though you can give your body to be burned,
Unaweza toa hata mwili wako uchomeke kwa ajili ya mtu,
you can have goods to help the poor,
uwe na mali usaidie maskini,
you can do all goods to the people, but if you lack love,
ufanye mazuri yote kwa watu, lakini ukose upendo, wewe ni bure.
you are nothing. Anything that we need to do, we need to do in the love.
Kitu chochote unachotaka kufanya, fanya kwa upendo.
Even if you are giving the tithe, the offering, do it in love.
Unapotoa sadaka fungu la 10, fanya kwa upendo.
Even you are helping one another, let us do in love.
Mnaposaidiana, msaidiane kwa upendo.
How many people say, I'm going to do that?
Ngapi anasema anaenda kufanya hivyo?
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Love one another.
Pendaneni.
Love one another.
Pendaneni.
As we finish, the Bible says, the way Christ loved us,
Tunapomalizia, maandiko yanasema jinsi Kristo alitupenda
he laid his life down.
akajitoa uhai wake,
We ought to love one another by laying our life down.
hivyo hivyo tupendane, kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya wenzetu.
Meaning, you look at the problem of your brother,
Kumaanisha unaangalia hitaji la ndugu yako, ufanye kitu, usaidie ndugu yako, usaidie huyo dada.
you need to do something. You need to help the brother. You need to help that sister. How many people are saying, from today, I don't want to be nothing.
Wangapi wanasema kuanzia leo sitaki kuwa mtu bure,
I want the true love of Jesus Christ to manifest in my life.
nataka upendo wa kweli wa Yesu ukae ndani yangu.
How many people are saying so?
Wangapi wanasema hivyo?
Can we stand on our feet in the name of Jesus?
Tusimame juu kwa miguu yetu kwa jina la Yesu.
As you stand on your feet silent,
Tunaposimama tukiwa tumenyamaza kimya,
close your eyes,
nafumbe macho yako,
then walk into your life.
kisha angazia maisha yako.
Ask yourself, am I really having the true love of our Lord Jesus?
Jiulize, je, nina upendo wa kweli wa Yesu?
Am I really loving my brother and my sister?
Je, ninampenda ndugu yangu kwa kweli?
For how many times I've forsaken to help others?
Ni mara ngapi nimekusudia tu nikakosa kusaidia mwenzangu?
Just lift up your hands in the name of Jesus.
Inua tu mikono yako kwa jina la Yesu.
Examine your heart.
Chunguza moyo wako.
Tell the Lord Jesus, I'm standing before your presence.
Mwambie Bwana Yesu, nasimama mbele ya uwepo wako.
Father, you know me better.
Baba, unanijua vyema.
Father, you know my thoughts.
Baba, unajua mawazo yangu.
Father, you know my mind.
Baba, unajua moyo wangu.
Father, you know what I'm going through.
Baba, unajua ninachopitia.
Indeed, God, I need your love.
Baba, hakika nahitaji upendo wako.
Indeed, God, I need your love.
Hakika nahitaji upendo wako.
You love me, Jesus.
Unanipenda Yesu.
I need to love one another.
Nahitaji tupendane.
I need to forgive one another.
Nahitaji tusameane.
I need to walk in your love.
Nahitaji kutembea kwa upendo wako.
Lord Jesus, help me.
Bwana Yesu nisaidie.
Heavenly Father, in the name of Jesus, behold, we are standing before you.
Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, tazama tumesimama mbele zako.
We have been walking, seeming that we Love.
Tumekuwa tukitembea tukidhania tuna upendo,
But in the real sense, we don't have the true love, O Lord, towards one another.
lakini kwa hakika hatuna ule upendo wa kweli baina yetu.
Father, we ask you to forgive us.
Baba, tunakuuliza utusamehe.
We ask you, Lord, to restore us back, so that, Lord Jesus, we should love one another in the truth.
Tunauliza Bwana uturejeshe. Ndiposa Bwana Yesu tupendane katika kweli, tembea kwa njia zako, njia ya upendo.
Walk in your ways, your ways of love. Help us, O Lord Jesus.
Tusaidie Bwana Yesu, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina.
In the name of Jesus, we pray and believe. Amen. God bless you. Can you appreciate Jesus, family?
Mungu awabariki, tumpongeze Bwana Yesu.